Kujua. Umenielewa eh? Sometimes ukiona na kuuliza uliza maswali, wewe yajibu tu, maana nature yao ni kuuliza, anataka kujua. Sasa utakuta mwingine akiuliza maana anasema kwani unanichunga chunga mimi mtoto wako? Mimi mtu mzima unanichunga wewe unaweza kunichunga? No, usimsomee hivyo, anataka kujua na inaonyesha ya kwamba anakupenda kwa moyo wake wote na anakujali. Sema amen. Anataka kujua. Ndio maana sometimes unakuta amepika chakula, alafu umetafuna tafuna umemeza vijiko viwili anakuuliza, "Dadi, ina chumvi?" Hivyo tu. Na wewe kwa ujinga kidogo. Badala umwambie ndio ina chumvi na iko, unajibu vibaya. Wanapenda kuuliza, sema amen. Wanataka kujua zaidi. Ndio maana Biblia inasema kaeni nao kwa akili na umpe heshima. Kwa hivyo kila mwanamume ukitaka maombi yako yajibiwe, lazima mke wako cha kwanza umpende, cha pili umpe heshima. Yaani umuheshimu, usimuone tu kama tambara bovu limekuja kwako. Huyo mke ni wa maana, ukimkorofisha maombi hayajibiwi. Na hata ninyi wanaume mnajua, unamfukuza anaenda kwao, unasema Mungu niletee ingine. Yaani umeume umetupa uletewe ingine. Mungu ni mpumbavu sio haya? Eh? Na unajua kibibilia ukishatembea naye ni wa kwako forever. Mpaka Yesu aje. Leo unatupa hii, unasema God another one. Na unajua ukikusema hivyo atakaye kuja hajatoka kwa Mungu, ametoka wapi? Kwa Shetani. Maana Biblia inasema mpende mke wa ujana wako, mke wa ujanani, na umuheshimu na umpende. Unajua wanaume, niwaambie kitu kimoja, mkitaka kuwaweza hawa wanawake inakuwaga very simple. Wewe sometimes jifanye mjinga tu, mpende tu. Ukitokea job wasalimie watoto, hamjambo, hatujambo, mama yao amekaa kwa kiti. Mama hujambo? Anasikia pa. Yaani anasikia ni kama maji ya baridi amemwagiwa, anasema kai napendwa. Utamuona amechangamka changamka jikoni, napendwa. Mwenyewe tu napendwa. Yaani mpaka wewe mwenyewe utaanza kupata afya. Sema amen. Sometimes ukiwa kazini, chukua tu simu, mpigie, muulize gari, hata kama mna watoto university. Mwambie dari, huku mimi nayo, hiyo sura yako nayo ni kama ua la waridi. Yaani natamani tu job iishe haraka, niwahi nyumbani. Leo mke wangu najaribu kuwahi, akikata simu napiga magoti. Mungu asante, napendwa hivi na ushosho huu bado napendwa. Ukirudi siku hiyo unakuta umeandaliwa vitu vya maana. Kuna baridi ya mwezi wa 7, lakini unakuta maji moto si moto, warm iko tu poa. Haleluya. Alafu unabeba unaambiwa dari kaoge. Lakini wewe ukifika jioni hata usalimii mtu, ni pepo limeingia. Unaenda bedroom unatoa koti na tai unarudi.
Sasa unaharibu video.
Ninyi watoto toeni hizo katuni hapo. Unajua gharama ya TV. Wewe na wewe mwanamke unaniangalia hapo umekodoa mimacho kama mjusi amebanwa na mlango. Hujui nimekuja nataka chakula. Aise, utaomba kweli upate maombi yako yajibiwe? Never. Haleluya. Lazima umpende mkeo. Na moja leo niwafundishe, mwanamke ukimpenda mume wako na mwanamume akupende na akuheshimu, nataka nikwambie mkishikana pamoja yanakwenda. Sema amen. Sema amen. Lakini leo utakuta wanawake wengine akitaka kumkomoa mzee anamgomea tendo la ndoa.
Hatari, hatari,
Naibariki. Ukifika kwa nyumba unakuta mama amevaa jeans. Tena ameongeza belt juu. Huku juu amekuwekea sweta lingine, hata mapepo hayavai hiyo. Nywele amefunga kitambaa lingine, Mungu saidie. Mkienda kulala anaangalia huko, mkimsogelea na kupiga teke, unarudi nyuma. Alafu maombi yako mama yatajibiwa kweli?
ngumu,
Tumishi, kuna lile andiko sijui ni Wakorintho wangapi?
musinyimane.
Wakorintho wa kwanza 7.
Ngoja tusome hapa. Sikiliza kwa makini. Nimalizie mahubiri. Wakorintho wa kwanza 7. Na hata wewe mwanamume, hata utoke kazini umechoka vipi, alafu mke wako akuulize, hey, leo twende Marekani, wacha kuleta visababu. Eti unajua leo nimebeba matofali mengi, hiyo ni yako. Eti unajua leo ni hiyo ni yako. Ukiulizwa pambana. Ngoja tusome hapa. Wakorintho wa kwanza 7. Wakorintho wa kwanza 7. Ngoja tusome hapa. Muda unaenda jamani, wacha nimalizie na hapa. Wakorintho wa kwanza 7. Wakorintho wa kwanza 7. Mstari wa kwanza. Lakini mimi ningesema tusome ule mstari. Wacha tu tuanzie mwanzo. Wakorintho wa kwanza 7 mpaka 5. Wakorintho wa kwanza 7:5. Nataka nikufundishe leo. Ndio hata kama umekosana na mzee wako, mkeo na nani na nani, ukishafanya mambo haya, alafu uende utengeneze urafiki, uwe mtu mzuri, mkiomba mnajibiwa. Sawa? Wakorintho wa kwanza 7:1. Basi kwa habari ya mambo yale niliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguze mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na mwanamke na awe na mume wake mwenyewe, kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Jamani, hii haki ni gani? Ni ile mnaibaga barabarani, mmeweka mabango, mmevaa vilongi barabarani. Haki yetu ni hiyo inazungumziwa hapa jamani, nauliza. Mungu yuko tayari kuyajibu maombi yako, lakini wewe ndio umechukua wrong. Sema amen. Hamuendani na Mungu. Mstari wa 4. Mstari wa 5 inasema, mstari wa 4, mke hana amri juu ya mwili wake. Nasikia wewe mama, mambo ya kumvalia mzee jeans ni tabia ya kipepo. Ya kipepo tena ishindwe kwa jina la Yesu. Nakuta amedunga kijinsi hapo kimebana, wewe unafikiria ukiguswa unaruka kama umepigwa shoti la umeme. Hiyo sio Biblia. Hiyo sio Biblia. Inasema mke hana amri juu ya mwili wake, hana amri. Yaani hata mzee akuje saa 7 jua limewaka, kwa mfano, aje akukute unafua nguo, atokee tu saa 7 akuulize mama vipi, wachana na nguo, pambana kwanza, nguo baadaye. Hata akikukuta unanyonyesha, katupe kwanza huko, pambana kwanza, pembeleza baadaye. Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi, mtu wa Mungu, kama unanipata vizuri. Vitu vidogo vidogo vinazuia maombi yako yasijibiwe. Anasemaje? Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume. Haya, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Kwa hivyo mzee, jaribu kula mkombero, ikusaidie na safari, ama unywe kahawa kwa wingi kidogo angalau. Nimesemaje? Okay. Mimi sijui nimeongea kitu gani, lakini utaelewa mbele kwa sawa, eh? Sio eti umefika mke anakuuliza vipi, unaanza unajua leo niko na stress mingi. Hiyo ni yako. Kama ulijua utakuwa na stress ungechukua. Kwa hivyo ukiulizwa baba vipi, nipo, pambana. Na sio unapambana tu kama unafukuzwa. Hello? 2 hours. Mama, mbona niangalia vibaya? Mbona amenikodolea macho yote? Vitu vidogo vidogo Vinasababisha maombi yenu yakose kujibiwa na Mungu mkiomba, kwa sababu ndani yenu mnakuwa na kwazo. Sema amen. Ondoa makwazo yote, ondoa dhambi zote, ondoa ujeuri wote, kuwa mtu mwema, omba maombi yatajibiwa. Haleluya, makofi kwa Yesu. Wacha nimalize na mstari wa 5. Ninasema, ngoja nifungue hii simu yangu bana. Inasema msinyimane. Nini mikate? Boflo. Chomoa hiyo.
Usinyimane.
Sio mimi nimeandika. Ukisikia vibaya kapasua andiko. Na bahati mbaya ukipasua, imeandikwa yoyote atakayepunguza maneno yaliyo kwenye Biblia naye atapunguziwa uzima wa milele na kuwekwa kwenye moto wa milele. Haleluya. Kwa hivyo kubaliana nayo jinsi yalivyo, ndipo ukiomba jamani upate kujibiwa. Ukisoma kitabu cha Hosea inasema ya kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa, wanakosa maarifa kwa sababu wamekosa maarifa. Sema amen. Ndio maana wanaangamizwa, wamekosa maarifa. Kuwa na maarifa ya neno la Mungu, kuwa na maarifa ya kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Wacha nimalizie. Inasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Sikiliza hapa, narudia. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Kumbe wakati ile ibada ya nyumbani inaendelea. Na hii ni kwa wale walioolewa. Wewe kama hujaolewa, hujaoa, kauka na baridi la mwezi wa 7. Omba Mungu upewe. Sema amen. Hii ni kwa wale walioolewa na kuoa. Anasema Biblia inasema mkishamaliza. Unajua wakati huo mkimaliza na kama mmeenda vizuri, sawa, tunajua vizuri. Kila mtu amefurahi. Hello, kila mtu amefurahi. Sio eti mmoja amefurahi mwingine hajafurahi, lakini mnanielewa. Kila mtu amefurahi. Saa hiyo na ndani yenu hakuna kinyongo. Hebu shikaneni tu mikono na mzee wako, ombeni muone kama maombi hayajaenda, yanakwenda, mnapokea. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Kinachozuia maombi kwenda ni watu wenyewe kukaa vibaya katika maisha, ni watu wenyewe kukaa na dhambi katika maisha yao, ni watu wenyewe kuwa na tamaa ya kuomba vitu vibaya ili wavitumie kwa tamaa zao. Lakini ukiomba sawasawa na neno la Mungu na ndani yako uko mtu safi, maombi yanajibiwa. Sema amen. Mwanamke na mwanamume mlio kwenye ndoa, wakati mnafarakana, Roho wa Mungu akai mahali kuna furugu, anaondoka, anawaacha mlimani, muwe na akili, mgongane, muwe na akili. Na ndio maana leo ukiangalia mpaka wanawake nao wamekuwa wajanja. Leo unakuta mwanamume akitaka kugongwa na mzee wake, naye anakuja, kuja wewe mwanamume leo na alafu hawa ndio wanataka waombe wajibiwe. Huwezi jibiwa. Nyumba inayojibiwa maombi yao wakiomba ni wale ambao wanakaa sawasawa na neno la Mungu. Sema amen. Na unajua wewe baba na wewe mama mwenye nyumba, wakati mnakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata watoto wenu wanapata neema ya kimungu. Unanielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu kile unachokifanya ndio mtoto anakopi. Nisikilize vizuri. Mara nyingi mtoto ashikagi maneno unayomwambia. Halo? Ashikagi yale unayomwambia, oh mwanangu, anakopi kutoka kwako. Kila anakiona unafanya, naye anafanya nini? Na ndio maana ukiwa ni mwanamke unapenda kulala nje. Binti yako akifika miaka 12, kitoka ni anatoka. Ukirudi unamuuliza, umetoka wapi? Anakuuliza naye, na unatoka wapi? Wewe mwenyewe unakumbuka mahali ulikuwa.
Ili ufiche makosa unajifanya mkali. Watoto wa siku hizi wanajibu wazazi hata hawana heshima. Watoto sio kwamba hawana heshima, wewe ndio umesababisha wakose kuwa na heshima, maana kile unachokifanya ndio wanakopi, na ndio maana utashangaa unazaa watoto wanakuwa majambazi, wanakuwa malaya, wanauza mbao mbao, mpaka unatembea mtaani, jamani, Mungu wakuze watoto wangu. Wewe mwenyewe mwenye dhambi, alafu unaomba watakuzwa saa ngapi? Wewe mwenyewe umepanda mbegu mbaya kwa watoto wako. Mzazi ukiwa na tabia nzuri, mwanamume ukiwa na tabia nzuri, hata vijana wako watakuwa na tabia nzuri, maana wanakopi kutoka kwako. Ukiwa na tabia ya kumfokea fokea mke wako mbele ya watoto wako, hata hao vijana wako wanajua kumbe ukioa unafokea. Unaona eh? Hasa unatengeneza familia isiyojibiwa maombi hata wakiomba. Unakuta kijana akioa, wewe binti naye aliona baba yake alikuwa anasomewa na baba yake. Mama naye, binti naye anaona hivyo. Nafikiri unanielewa, si unanielewa eh? Na yeye akiolewa akiuliza sasa, hii mbona hivi, usinilete. Kwani umeleta hapa nikuwe maid? Usinilete, wala tusijuane juani mwanamume. Unajiona sana. Wewe peke yako ndio mwanamume dunia hii. Wamejaa tele. Kwanza wewe nimekuhurumia tu nikakuchukua. Hiyo ndio itakaa kweli jamani? Wataomba wakijibiwa hawawezi. Sema amen. Kwa hivyo lazima pia wewe mzazi ambaye unatengeneza familia uwe na mfano mzuri, uanze kuomba, uanze kutengeneza mapema, ndio nao wale watoto wako waige. Sema amen. Ndio mnatengeneza familia ambao wakiomba maombi yanakwenda. Sema amen. Watoto wako wakienda kuolewa, wakienda sijui wapi na wapi, wakienda kuomba kule, milango inafunguliwa. Haleluya! Huko kijijini wanakuja wanakuletea mizawadi tena kubwa kubwa. Matokeo yake kama hujafundisha vizuri, ulikuwa unaishi vibaya hata wewe mwenyewe. Wakiolewa kule, wakirudi ushago kuja kusalimia, hawaji kusalimia kuleta zawadi, wanaleta kesi. Ni kesi. Anakuja anakaa miezi mitatu. Naona unamwambia, kwani huyo mwanamume anakusumbua? Wachana naye. Siku hizi wanawake tunajitegemea. Mwanamume tupa kule. Huo sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Na ukisema wachana naye tupa kule, sawa. Ukiamua kutupa kule, Biblia inaenda hivi. Ukiamua kusema tupa kule, ukishatupa na wewe unaibaki kibibilia. Niseme nisiseme? Unakaaga hivyo, sawa? Hata uwakwe tamaa vipi, chukua maji baridi, kuwa moto, kaaga hivyo. Sio unaanza jamani, yule mwanamume si nitakuwa. Hiyo tayari unatenda uovu. Sema amen. Maana Biblia inasema dhambi haianzi kwa tendo, dhambi inaanza kwa kufikiri. Ukitaka maombi yako yajibiwe, wacha dhambi, kuwa mtu mwema, tengeneza urafiki, mwabudu Mungu, rehema zake zitakushukia. Anasema, wacha nimalizie hili andiko kwa wale ambao wako sawa, wacha nimalizie hili andiko ile ile Isaya, namaliza na ile ile Isaya 65 ndio tuombe. Isaya 65 nafikiri ni ule mstari wa 24. Isaya 65 24 24. Angalia Isaya 65:24 inasemaje? Sikiliza sasa ahadi ambayo Mungu anatoa. Ahadi ambayo Mungu anatoa kwa wale ambao wanamcha na kumwabudu katika roho na kweli. Angalia hapa. Kwa wale ambao hawana dhambi ndani yao, wako clean. Angalia hapa, anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Sema naye, kabla hawajaomba. Watu gani hawa? Watakatifu wa Mungu.
Wale wasiokuwa na dhambi ndani yao. Anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba, hujaomba, iko tu kwa akili, hujaanza kutamka, lakini tayari Mungu amejibu. Haleluya! Kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena, wakitaka kunena, kabla itoke kwa